Hii ni Baraka1 TV na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Walungu, kwa kuepuka mauaji kwa raia, FARDC wazalendo wajiondoa Kaniola, Muzinzi, Chiruka pamoja na Mulamba. Walikale, wazalendo wawapiga M23 eneo la Buhimba. Uvira, wazalendo wasizubae bali wapiganie raia.
Na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Pia usikose kutumia Baraka TV channel yetu ambako utakubana baadhi ya matukio yote ambayo yakozidi kunini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Walungu ambako FARDC na wazalendo wajiondoa maeneo ya Kaniola, Muzinzi, Chiruko pamoja na Mulamba ili kuepuka mauaji ya raia. Mapigano ambayo yameweza kukithiri yaliyosababisha raia wengi kukimbia makazi yao na baadhi ya raia kuweza kuuliwa na wengine pia wakiwa ni majeraha. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wameweza kujiondoa katika maeneo ya Kaniola ili kuepuka mauaji ya raia. Amezungumza msemaji wa jimbo ya Kivu ya Kusini, Wakili Didier Kabi, msemaji wa gavana kupitia redio ya kimataifa ya Ufaransa. Kutokana na hali jinsi ilivyokuwa huko maeneo ya Kaniola, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo baada ya mapigano makali wameweza kujiondoa maeneo ya Kaniola, Muzinzi, Chiruko ili kuweza kuepusha mauaji ya raia. Maana mpaka sasa magaidi wa M23 wanatumia drones ambazo wanazirusha, na hizo drones zinapiga na kuua raia zaidi ya 4 wamesadikika kupoteza maisha na wengine zaidi ya 10 wakiwa ni majeraha. Upande mmoja wa Mulamba uko mikononi mwa magaidi wa M23 na upande mwingine uko mikononi mwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema msemaji huyo wa serikali ya jimbo ya Kivu ya Kusini. Ukiachana na upande wa Walungu, wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanahitajika kuweza kushirikiana na kupigana ili kumpiga adui na sio kulalama kila kukicha. Mengi na zaidi.
Amjambo wa ndugu wapenzi, généralement sikuwake trop fan wa réseaux sociaux, mais basi kwa sasa hii mtandao ndio inakuwa njia ya kufikisha habari kwa wandugu, kufikisha habari haraka kwa wale ambao hawezi kutuchukulia simu na wale ambao wako mbali na karibu. Kama nimefanya hii video kwa asubuhi ya leo, mimi nafurahia kuifanya Mswahili kusudi nieleweke zaidi. Nimefadhaika kabisa moyoni mwangu et je peux dire que hii mimi ndaiita honte du siècle. Honte du siècle par rapport ya benye biko vinapitikana kwetu Walungu na mu Sud Kivu en général, imekuwa ni haya na nimeona kama ni mazarao mtupu. Sasa mimi nataka kusema hivi kwa asubuhi ya leo, kama vile mtoto wa Mushi, Mushi kazi nkana, hatuwezi cracher ku effort ya batate yetu vis-à-vis ya agression rwandaise. Munawaza munajua un siècle chez les Bashi na muna batate yetu balipiganaka juu ya kutetea bulongo yetu. Saa hii tuko tunasema nos villages sont en train d'être vidés à Walungu ya Mulamba, mais tuko tunaishi sous forme ya une théâtralisation ya situation au moment où ce sont des vies humaines qui sont en train d'être perdues et des populations en cavale. Batu banatupiwa mu mawese, bengine banatupiwa mu mitoni, bengine banashindwa gisi ya kuzikiwa. Et entre-temps FARDC inakuwa kama ni société civile, Inabakilia kudénoncer na kudémentir. Batoto yetu bazalendo, batoto yetu ba comité ya surveillance benye balijitoa, habapoke yake, habana mshahara, habana kokote, mais banajikaza kupigania kwetu, banarésister pendant plus de 3 mois, biko banachunga msaada yenye iko conséquent par rapport ya kazi biko banafanya. Hakuna msaada, hakuna ravitaillement. Sai village iko vide, population ya Kabal inakuwa ni mabombe na madrone kwenda na pilonner batu. Alors ile inatushangaza. Mshangazo wa zaidi, kama ninaiita honte du siècle, ni kwa sababu kwa saa hii mimi najiuliza, mama wetu Denise Nyakeru Tshisekedi, première dame, ulishaka kusoma kitabu cha Esther mu Biblia, unaambiaka bwana yako nini kufatana na benye biko binapitikana kwenu kwenye ulitoka? Hakuna mtu mwenye kwake na kwenye alitoka, hata Yesu iko na kwabo. Saa hii kwabo président wa Assemblée nationale Vital Kamerhe Walungu wenyanya kakoro ajirage nyanya ntia silence radio. Saa hii General Kabi unakuwa na président kila siku, saa munakutana magharibi unamwambiaka nini rapport ya kwenu? Mimi nazo najua kama kwenu balinyangula manjanja jana na milango ya kwako balitosha yote ilienda na yote balibomola. Munongeaka nini? Saa hii directeur de cabinet Anthony Kinzo Olimushi magharibi munongeaka nini na mkubwa kumwambia habari ya kwetu, munamwambia nini? Foka Mike ulikuwa hapa we na Purusi mulipana rapport. Saa hii ameatwambiaka bie president alibambiaka. Mimi nashukuru, mimi nasikia ulishatoka Uvira, merci. Ndo tie batoto moyo, Mungu akubariki akuongoze twende mwisho. Na mimi naamini kama unabebea bazalendo message ya chef de l'État yenye mliongeaka. Saa hii mamitwele zote za bushi za Sud Kivu muko wapi? Silence radio. Ba chef coutumier muko wapi? Silence radio. Société civile na ya umu mu Kinshasa 60% ya ba société civile ni shie shie tu. Situation ya Walungu, situation iko napitikana mu Sud Kivu ishakuwa tu sa vile ni kawaida. Saa hii tuko nasema ba leader incontournable charismatique, les hommes les plus élus, muko wapi? Ba élus ya Walungu hatuyaona kwa mliondo na chef de l'État mumuexpliquer kinaganaga. Juu ma théâtre tuko tunaona huyu aseme FARDC iandike, huyu andike kwa réseaux sociaux, mais na réalité niko ku terrain iko ingine na munejua na tunejua shibote. Pourquoi? Pourquoi kwetu? Saa hii ninakwambia na weye gouverneur wa Bukavu Busu Bwangwi Patrick, hii révolution yako kwabo baba bako muloko, kwabo bayomba yako njo anzie. Kisha mtongoza banani, les villages sont en train de se vider. Utaongoza banani? Baraka gani utatembea noko ile kiti ile pouvoir?
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Walungu, na moja kwa moja tujielekeze huko mkoani Kivu ya Kaskazini ndani ya Walikale ambako M23 wapigwa huko maeneo ya Buhimba. Mapigano yalizuka kuanzia hiyo tarehe 9/10 majira ya jioni kati ya magaidi wa M23 dhidi ya Wazalendo imesababisha Wazalendo kuweza kuwasambaratisha vibaya magaidi wa M23 waliokuja kuvamia ngome ya Wazalendo maeneo ya Buhimba inayopatikana ndani ya groupment ya Waloha Yungu tarafani Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini. Baada ya masaa kadhaa ya mchana, mapigano yalianza upya maeneo ya Kibanda ambako magaidi wa M23 walijaribu tena kuchukua eneo ambalo lilikuwa linadhibitiwa na Wazalendo pembeni na Buhimba, kitu ambacho kilisababisha Wazalendo kujizatiti na hivyo Kuweza kuwafukuzilia mbali magaidi wa M23. Magaidi wa M23 waliweza kufukuzwa na kusogezwa mbali kabisa pembeni na mpaka unaogawa utawala wa Waloa Yungu pamoja na ule utawala wa Luberike. Mashahidi wanasema magaidi wa M23 walitokea Kashebere na hivyo kujielekeza huko maeneo ya Muimba ili kwenda kuvamia kambi za wazalendo, lakini waliweza kuambulia patupu. Hii ni Baraka1 TV. Na mko nasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, Dieudonné Butoto Kizabe Ayeba. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie ndani ya jiji la Uvira ambako wazalendo wasizubae bali wapiganie raia. Kutokana na presha ambayo inazidi kupanda katikati ya wazalendo, huku wao kwa wao wakianza kuumana meno, imesababisha raia wanaoishi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale ambao wanaishi nje ya Kongo kuweza kuwataka wazalendo badala ya kupigana wao kwa wao wafikirie kilichowatoa porini ni kwa lengo la kupigana ili kuweza kutetea raia na sio kutafuta madaraka wala kumezana wao kwa wao. Mengi na zaidi, ujumbe huu kutoka kwa Wakongomani.
Wenye wanaitwa wa Mai Mai, yani wazalendo. Hao silo jeshi ambalo liko confirmé kuwa ni jeshi la Kongo, lakini ni watu ambao walikuwa ndani ya mapori, walipigana vita ndani ya pori bila kusaidiwa na gouvernement hata siku moja.
Lakini
Miaka mingi banapiganaka usiku na mchana, wanashinda matroupe zenye balikuwa wanapambana nazo mapori.
na
Felix amefika wakati ya kuwakusanya na kuwaonyesha kama si lazima wabakie ndani ya mapori, bali wakuwe pamoja kwa ajili ya kupambana na adui kusudi asikamate nchi wala asishike udongo ya fanya vizuri, akufanya mbaya.
Kongo
Lakini pamoja na ile bale bale benye baliundaka matroupe kuzibakilisha ndani ya pori, kila groupe ilikuwa na shefu wapo mwenye alibaweka ndani ya pori, aliwafinancer pesa, aliwafinancer maarmes za kupambana vita. Aliyekuwa na kufa ni raia, wakati banagombana matroupe zenyewe kuzenyewe, raia inapondekana, banaporwa mali, banabakwa, banauawa. Felix akaona nchi rais ameiharibisha mwenye alikuwa kuutawala, akasema hapana, mie sitatumika hivi, acha nikusanye hizi matroupe armées zote zigeuke kuwa troupe moja ambayo itapambana hii vita, banisaidie tupambane hii vita. Na kwa kweli alikuwa amefanya kama mwanaume. Leo hii wanajisahau sasa kama walikuwa ndani ya pori, wakati wamekusanywa wameingizwa ndani ya mji, wanaanza kujiconsidérer comme FARDC. Wanasahau ya kwamba haiko FARDC, bako juu ya raia na walijiproclamer kama wao ni raia inayogombania udongo ya Kongo. Leo juu ya nini wako convaincus na gouvernement ya kwamba waache kupambana vita, bachunge mpaka gouvernement bambie bapigane, njo batapiganaka? Batu bako banakufa Goma, batu banakufa Bukavu, batu banakufa hata mumapori, bako banakufa kila siku. Lakini juu ya ile kauli ya macessez-le-feu njo bazalendo wameshikiako fimbo ya kusimamiako, nao balishakuwa FARDC, balishakuwa convaincus.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV asubuhi hii ya tarehe 11 mwezi wa 8 2025. Tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako, chao chao.